Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. GODBLESS EJ Lema ni moja ya makada kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. GODBLESS EJ Lema amezungumzia kuhusu tukio ambalo linasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha James Temba ambaye ni mpwa wa Mheshimiwa Temba. Mheshimiwa Temba alishawahi kuwa mwanamuziki nguli katika kizazi hiki cha muziki wa Bongo Flava. GODBLESS EJ Lema amelizungumzia tukio hilo kwa kiutofauti kidogo, na nukuu maneno ya GODBLESS EJ Lema, na nukuu, "Ukatili huanzia kwa tendo kubwa la mwisho, huanzia kwa ukimya mdogo unarudiwa. Jamii inaposhuhudia maumivu ya mwingine na kugeuza macho, si kwamba imekubaliana waziwazi, bali imeanza kuzoea. Na mazoea ndiyo hatari zaidi, kwa sababu huondoa mshangao, huua huruma na polepole hubadilisha kilichokuwa kisichokubalika kuwa cha kawaida. Kuna mvutano wa kimaadili kati ya hofu na wajibu. Mwanadamu ana haki ya kujilinda, lakini pia ana wajibu kwa wengine. Tunapochagua ukimya kwa sababu ya hofu, tunakuwa tumelinda nafasi zetu kwa muda mrefu, lakini tumeweka hatarini utu wa pamoja kwa muda mrefu. Hapo ndipo jamii huanza kupoteza mwelekeo, na si kwa sababu watu waovu ni wengi, bali kwa sababu wema wamechagua kukaa pembeni. Hata hivyo, si sahihi kuwalaumu wote kwa uzito mmoja. Wapo wanaopaza sauti, wanaotafuta haki na wanaobeba gharama za kusema ukweli. Hawa ndio chembe za dhamiri ya jamii. Ukumbusho kwamba utu haujafa, umejeruhiwa tu. Suala la msingi ni nani alaumiwe, bali ni kwa kiwango gani kila mmoja yuko hatarini kubeba sehemu yake ya wajibu. Haki si tukio, ni mchakato unaohitaji ujasiri wa kudumu. Ikiwa ukimya ndio unaruhusu ukatili kuota mizizi, basi sauti hata ndogo ndiyo itakayoondoa. Na pengine hapo ndipo tumaini linapoanzia, katika uamuzi wa mtu mmoja mmoja akukataa kuzoea kile ambacho hakipaswi kuwa kawaida. Kifo hiki kinasikitisha sana, lakini imekuwa kawaida kwa nchi yetu." Mwisho kunukuu maneno ya GODBLESS EJ Lema ambayo ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusu kwamba watu inabidi wasizoee hali kama hizi, ukatili kama huu haupaswi kuzoeleka, kwa sababu ukizoeleka utakuwa kama kitu cha kawaida. Jina langu ndio TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Asante kwa pamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.